Naitwa H Baba Hamis Ramadhani, mtoto wa Mwanza, Mr Mwanza.
Ndio.
Simba sasa hivi ninavyozungumza sasa hivi, simeniona nimefika tayari. Tunaitwa Zoa Finishing. Wewe jitutumue, piga kelele, fanya nini, sisi tunafanya finishing tu tunaondoka. Afu uzuri wa H Baba ndio msanii aliyeweka rekodi ya dunia sasa hivi, ndio msanii mwenye vipaji vingi kuliko msanii yote dunia nzima. Kama yupo mlete. Na naomba hii ili mlifikishie dunia ili wajue, sababu mnapokaa kimya mnachelewa. Ndio rekodi ya Simba iliyopo sasa hivi, ndio rekodi ya dunia hii. Wakati wao wanapiga kelele, sisi tunawaambia kwamba kimya ni jibu. Wanatupigia kelele sana, sisi tunakwambia kimya ni jibu. Jumamosi hatoki mtu. Mimi nimetoka Mwanza kwa sababu ya Simba. Alafu uzuri mimi ndo kati ya miongoni mwa watu ambao nilitoka Mwanza sababu ya kuja kuchezea Simba Sports Club. Ambao hamjui historia, sababu wengi mkisikia mpira mwanza wakile H Baba anavamia vamia tu. Mimi kakaangu kacheza Simba anaitwa Asman Chama Jumapili. Mimi nilikuwa naitwa Ramadhani Hamisi Jumapili. H Baba lilikuja baadaye. Sababu wengi wanauliza mbona tulikuwa tusikii anachukua H Baba, anachukua H Baba, ilikuwa anachukua Ramadhani Hamisi Jumapili ndio H Baba.
Huo ndo Baraka Mpenja.
Yeah. Kwa hiyo kwa leo ndugu zangu nataka niwaambie kitu kimoja. Kwanza Vunja Bei kashamaliza kila kitu. Heshima kwa Vunja Bei kwanza. Kwa sababu hiki alichokifanya ni jambo zuri. Wenzetu hawezi kufanya hivi. Hela hamna. Upepo, njaa. Kule njaa. Furusi. Eh bana, ushindi uko pale pale. Sisi tunazoa finishing, tunamaliza Jumamosi mapema tu. Hatuchelewi. Tunamaliza mapema.
Uko sahihi.
Waachie kelele zao, tupigie kelele sisi kelele hatuhitaji baba. Sababu mpaka matokeo mpaka sasa hivi sisi ndio tunao matokeo. Kuonea huruma sana mzee baba, tukuonea huruma sana, tuwapige ngapi?
Unavaa hapo, unavaa hapo.
Umegeuza.
Hivi vitu vina mazoea.
Shikilia. Kuonea huruma sana, tuwapige ngapi?
Tuwapige tatu.
Kwa sababu
Tatu.
Tatu zinawatosha.
ila huyu ana huruma sana mbona?
Baba, tatu.
Tatu zinawatosha.
Hapana bana.
Wale ni binadamu pia.
Ukimkamata, yani ukimbananisha mtu mpasue, kesho anakuamkia 10 au 11. Sasa mtu unampiga
Malizia Lux. Jamani naomba kwa heshima nimalizie comedian wangu mzuri sana bwana mdogo. Jamani, hapo hapo
Baba anaingia Lux.